Utafanyaje iwapo uliyemdhania kafariki miaka mingi tu na hata ukamzika anapojitokeza ghafla? Ndio uhalisia wa matukio anayojaribu kuyakumbatia na pia kuyaelewa kwa kina wenyeji hawa Isinya, kaunti ya Kajiado. Vikundi vya kina mama vikijitenga na kujadili kaifa hii isiyo ya kawaida kwa minong'ono. Ntiamasi Kanchiwoi anarejea kwa matao ya chini kana kwamba anajutia kitendo alichofanya. Karne moja imepita, leo anafikisha miaka 60. Kila anapopiga hatua, vilio na kwikwi za kina mama vinahanikiza pote, vilio vya furaha na masikitiko. Lakini anayeguswa zaidi ni mkewe ambaye alishindwa kustahimili iwapo ilikuwa mazingaombwe ama uhalisia. Anazirai na huduma ya kwanza inapofeli anapelekwa hospitalini. Babake mwenye umri wa miaka 95 anaachilia machozi ya mdondoki akishindwa kuyatema maneno. Kanchiwoi anaafiki msemo kuwa mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Amekuta watoto yangu na hakuna shida, nimekuta yote pamoja na baba yangu, nimeshukuru Mungu.
Pindi tu alipotoweka, jamaa zake walianza safari ya kumtafuta, safari iliyowafikisha kwa mganga wa kienyeji, mganga aliyekatiza ndoto na ari zao daima dumu.
Aliwadanganya kwamba huenda amekufa, so hakuna haja ya kwenda kutafuta kwa sababu ameaga.
Wakati aliambiwa ameaga dunia, basi tukanyamaza, maana tuliondoa hiyo kitu, hatutaka tena kusikia.
Ntiamasi anasema alipoelekea Dodoma alikosana na rafiki yake na akapotea. Alianza maisha ya ukulima na akaoa, akajaliwa wana wawili, na anaporejea anapata mkewe na mwana mwingine. Ila kwa jamii hii ya Wamasai mke ni wa jamii nzima, wanavyosema wenyewe hapa. Matukio haya hayaishii tu hapa. Kondoo anachinjwa kwa wanakijiji kumkaribisha mwana wao, mwana mpotevu. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.